Bana, poa sana. Time inasonga sana, bado tunaendelea kupiga mastori hapa na Bazgar King Rapper. Hii ni Asili TV Online na kipindi hewani ni Dumila Trending. Mnyama wako wa nguvu hapa, niko hapa Steven Jasalu, niko na mwamba huyo hapa.
King Drama, endelea kucomment pamoja na kushare na kutoa chochote kile ambacho kunacho kupitia Asili TV Online kwa sababu ni ya kwako. Asili na halisi havipotee milele damdam. Tuko na King of Hip Hop kutoka Moro Town, Moro Tanzania, anaitwa Bazgar, mmiliki wa hit ambayo anaitwa Dalali. Umeona?
Tunakwenda katika hali ya kutamatisha.
Wewe.
Bazgar, King Lunya, King Rapper na Young Killer.
Yeah.
Nani mkali kati ya watu watatu?
King Lunya, King Rava na Young Killer.
King Rapper na Young Killer. Yeah.
Ha, yani hapo si King Rava.
Huyo unaweza kufanya collab.
Sasa kati ya King Lunya na Young Killer, nani ambaye
Kwani King hapa ni nani kwanza hapa?
Ah, Young Lunya hawezi kuingia kwa Killer.
King Rapper si ndo Bazgar mwenyewe?
Mwenyewe Bazgar.
Ah, okay.
Yeah.
No. Kumbe yeye mwenyewe ndo amejipa manyama yote hayo.
Yeah, mwenyewe kwa kao ulioniwekea mimi mwenyewe.
Ah, okay.
Ila ungesogezea watu wengine kama Jmo nani na wengine wengine, hata wale staff kama kina Afande hao ni wakubwa.
Salute.
Ya saruti. Ya Lunya na Young Killer.
Kwa hiyo
Ya Young Killer ni mkubwa. Young Killer anafanya vizuri na namkubali sana. Lunya hawezi kufika kwa Young Killer.
hivi ngoja kwanza, hapa ubora unaozungumziwa ni namna ya kuflow au uzito wa maandishi?
Ama uandishi.
Tunachoangalia vitu vingi kuanzia uzito wa maandishi, jinsi gani mtu ameandika, kwa sababu Lunya yeye amekaa kwenye kategori moja tu, yani kuflow, lakini ukifuatilia ngoma ni nyepesi, la ana flow kali. Ya Young Killer anaandika na ana flow, kwa hiyo ana vitu vingi, lakini pia ana vitu vingi, hata tazama hit anazo nyingi Young Killer kuliko Young Lunya.
Pamoja.